Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Katika somo la kwanza tunamwona Paulo akiwaambia watu wa Korinto waendelee kuwa waaminifu. Paulo anawaambia daima Mungu ni mwaminifu, na akisema ndiyo anamaanisha ndiyo na sio vinginevyo, na hubaki mwaminifu kwa ndio yake milele. Yeye anasema amejifunza kutenda kama Mungu alivyo, na kila anachowaambia na yeye pia anakazana kukitenda. Hivyo Paulo anawaambia na wao pia wawe waaminifu kama Mungu alivyo mwaminifu. Wasiwe watu wa kusema ndiyo tunamfuata Yesu, kumbe hapo hapo wanamtafuta shetani. Wasiishi maisha ya kujifanya wema, kumbe hawajaacha ubaya. Ndugu zangu, Paulo anawapa angalizo wawe wema daima na waishi katika kweli. Ujumbe huu ndugu zangu unatuhusu na sisi ndugu zangu. Upo wakati tumeonesha kukubali mapenzi ya Mungu mbele za watu, lakini mioyoni mwetu tunajua kabisa hatutaachana na hirizi zetu, hatutaacha kwenda kwa waganga, hatutaachana na nyumba zetu ndogo na mambo mengine mengi. Wakati mwingine tumetumia hata matakatifu kufunika dhambi zetu. Tumejionyesha ni watu wema, tumeongea vizuri mbele za watu, lakini kumbe hatuna mpango wote wa kuacha uovu tulionao ndani ya mioyo yetu. Ili uovu wetu usigundulike, tunaukava, tunavaa misalaba, tunafunika, tunaongea maneno mazuri ili watu watuone ni watu wema. Leo tunafundishwa tuache kuyaishi maisha ya namna hii ndugu zangu. Hapa ni kumdanganya Mungu anayejua kila kitu. Ni sasa na Mungu ni kama CCTV, tuseme CCTV camera. Unajifanya kujificha mbele ya CCTV camera. Kwa kweli huwezi. Yaani unaona utaonekana tu. Tubadilike ndugu zangu kutoka moyoni, na maneno yetu yawe ndio au sio. Tuwe wa kweli. Tukisema sio iwe sio kweli na ndio ndio kweli. Tusikazane tu kuwaonesha watu kwa nje kwamba sisi tumeongoka, kumbe hatujaacha uovu kabisa. Kumbe ndani tuna uovu mwingi. Kumbe tunasujudia vitu vingine bado. Kuna usemi unaosema jiwe lilojificha ndilo linaloumiza jembe. Unajificha kwenye uovu, unajifanya wewe ni mwema, unaumiza sana. Wapo wanaojifanya wema sana mbele za watu, lakini kumbe wana uovu, wanawatenda wenzao uovu mkali sana ndugu zangu. Waliojifanya wema na kujificha, na kumbe wameficha ubaya wao ndani ya mioyo yao. Bora hata wale ambao pengine wanaonekana kwamba ni wakali au pengine ni maadui, angalau utachukua angalisho. Lakini kuna ambao wanajifanya ni wema, unajiachia kwao, kumbe wanakuumiza zaidi kabisa. Ndugu zangu wapendwa, Yesu katika somo la Injili anatuambia kwamba sisi ni chumvi ya dunia. Chumvi ilitumika katika kitabu cha Walawi kuchanganya kwenye nafaka ili kumtolea Mungu sadaka safi. Na katika kitabu cha Nabii Ezekieli, chumvi alipakwa mtoto mdogo katika panda la uso, ikimaanisha kwamba mtoto huyu ataishi katika kweli, ataishi katika kweli ya Mungu. Ni kweli ndugu zangu, chumvi ikiharibika inatupwa shambani. Ndio maana Yesu alisema inatupwa barabarani ili ikanyagwe na watu. Yesu anaambia wafuasi wake wao pia ni chumvi, na kazi ya chumvi ni kuhifadhi vitu visioze, kitu kama nyama hivi visioze, lakini pia chumvi inatumika kuleta ladha, na wao pia wakikosa ladha watatupwa tu. Watu wataona bora hata waende kwa wachawi, waende sijui kwa waganga kuliko kusikiliza pengine wale watu ambao wanahubiri Injili. Sisi tusikubali maisha yetu yafanane na kile tunachokihubiri, ili watu waweze kuguswa na kumvutia na kurudi kabisa kwa Mungu. Ndugu zangu, wafuasi walipaswa kuhifadhi dunia isioze kwa dhambi kwa njia ya kuifundisha Injili na pia namna ya kuhubiri Injili, watu waweze kumfahamu Kristo. Walete ladha kwenye maisha ya watu na watu wafurahie kumfuata Yesu. Na kama wangeacha kazi hii, hakuna hata watu ambao wangependa hata kukaa nao. Wangeona bora tu waende kukaa na wanasayansi, wasikilize stori za wanasayansi kuliko kusikiliza Injili. Ndugu zangu, wafuasi walipaswa kumfuata Yesu vizuri, na kweli walijitahidi kufanya hivi, na ndio maana watu wengi waliongokea Injili. Hivyo maisha ya mfuasi wa Kristo yanapaswa yavutie kwa namna ya kuishi, ili dunia isije ikaoza kwa dhambi. Na sisi tujitahidi ndugu zangu, tumpende Mungu, tufanye wema ili watu waweze kuona wema huo, wamtukuze Mungu. Wawe mfano wao wenyewe, waweze kujitahidi kuwa mifano sisi wenyewe kwa watu, ili watu waweze kuvutwa na sisi, waweze kumtangaza Mungu. Ndugu zangu, Uso wetu uweze kuvutia, hata kwa namna tunavyoongea tu. Uso wetu umtafute Mungu daima. Tafuta uso wa Mungu, na yule mwenye Mungu ndani yake hata hawezi kujificha. Watu watajua tu huyu mtu ana Mungu ndani yake. Ndugu zangu wapendwa, tupambane na unafiki wetu. Pambana na unafiki wetu. Tusijifiche kwenye mambo matakatifu, kumbe tumeweka dhambi mioyoni mwetu. Tuachane nayo. Tuwe wema nje na ndani. Pambana ndugu yangu. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.